Asante sana. Siku ya leo tumekuja hapa kotini kama mawakili wa Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, kuhudhuria maamuzi ya koti kulingana na vile koti iliamua wiki ambayo ilipita, kwa sababu wakati tulikuja kotini tuliambia koti ya kwamba hakuna hatia yoyote ambayo ilitolewa na ile charge sheet ilipatikana ama ililetwa kotini, na kwa sababu yale mambo ambayo Mheshimiwa Jane Kihara alikuwa amesema serikali imeleta majambazi Naivasha wakuja waangamize biashara za Naivasha. Hawa watu hawajulikani, na mtu mmoja alikufa na wengine wako hospitali. Kazi ya mbunge, mimi pia mmoja wao kama mbunge wa Gatanga, kazi yangu ni kurepresent na oversight watu ambao wanipatia kura, na ndio tubia hapa siku ya leo tulikuwa tunaambia jaji ya kwamba hatuwezi enda kuplea kwa kufanya kazi ambayo tumeshapatiwa na wananchi. Na hii jambo pia ya ku weaponize speech ya wabunge, speech ya Wakenya, hiyo inaathiri Article 33 ya katiba yetu ambayo inaongea habari ya freedom of speech. Na nimesema pia kotini ya kwamba kama mtu akiongea popote, hata wacha mwanasiasa, hata wananchi wa kawaida, ukiongea kwa social media, ukiongea kwa bar, ukiongea kwa hoteli, ukiongea kwa shamba, unashikwa, unaenda kotini, nobody is safe in this country. Na kwa hivyo nataka kushukuru koti siku ya leo imetupatia nafasi twende High Court ili koti ya hapo juu iamue kama mtu, kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaathiri watu wake, kuna hatia yoyote. Na kwa hivyo tumekataa katakata mambo ya weaponize and criminalize politics. Na kwa hivyo, kwa sababu kama Mheshimiwa Jane Kihara angechukua plea siku ya leo, ni kusema kila mtu kesho, hata sisi ambao tumesimama hapa, hata nyinyi watu wa media, kesho mtajikuta kotini, kwa sababu tumefungua floodgate ya serikali iwe inasema mtu yote ambayo hasemi Kasongo two term, unasema one term, yote anajipata akiwa kotini. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa hiyo koti. Tutaenda High Court for interpretation for the good of this country and the liberty and freedom of speech ya nchi yetu. Asante. Kwa hivyo tutapatia nafasi maybe Mheshimiwa Maanzo pia ambao ni wakili pia tulikuwa naye pale, pia aongee mawili matatu.
I would like to say that what Honorable Jane Kihara did was to report something which is factual, was to exercise a duty to represent. She was talking on behalf of the people of Naivasha. She was also a witness, an eyewitness of seeing goons transported in a vehicle belonging to the government and particularly NYS. And therefore, by stating a fact, you cannot be declared a criminal. And we want to say that if every single thing said in this country is going to be criminal, I have told the courts that we are going to have so many cases that there will be not enough courts to try them, and we cannot open such gates. And therefore, we are grateful to the court. It has sent us to the High Court, where this issue of freedom of speech vis-a-vis whether a magistrate can deal with human rights to a certain extent is interpreted so that we can settle it and that there is freedom of speech in this country, which is being ganged by the current government, and especially to those who have been given a job by Kenyans to represent them. And any other Kenyan is free to speak and is free to witness and is free to state what they have seen the government doing. There's no crime.
Committed when you do that. And therefore, we want to say, let the country soldier on, let every citizen not be scared, not be threatened by the bullets which are being shot recently, even to cars of members of parliament. We have taken these matters to IPOA, and we want justice to prevail in this country and the Constitution of Kenya to be followed. And that's why we are going to the High Court to make sure these issues are determined and settled once and for all. Asante. Yeah.
Asanteni sana. Ile kitu naweza sema ni kusema hii ni political persecution, kwa sababu mi nimechaguliwa na watu wa Naivasha, mi ndio macho yao, mimi ndio masikio yao, na pia wananiambia vile inafanyika. They are able to reach me on a phone call any one time. I have not heard who I incited, because I remember when I said what I just heard now, I was talking to you people. It was a presser. So I don't know who I incited. So I thank my lawyers. Thank you very much, team. A luta continua. Tutaendelea kwa sababu mimi nimekuwa pale. This shooting of Sunday, I was still in that convoy. Ile vita ilikuwa Mwiki, I was still there. Ile ilikuwa Shamata, nilikuwa. So kama hiyo ndio shida, then like my colleagues say, tutaendelea namna hiyo. But we have to talk what is happening. We have to tell Kenyans. I have been elected by Naivasha people to represent them. I cannot talk to them in sign language so that I don't talk. It has to be understood. So I'm grateful to these lawyers. And I'll follow them. I'm happy that the argument I had, I was reading the Constitution as they went on the process. So ni kusema tutaendelea tu, tutaendelea. Mungu mbele. Wakenya, let us pray for this country, but we also have to tell it as it is. Ile mambo inafanyika mbaya iendelee kufanyika, tukinyamaza, then we will have failed in our duty.
Thank you so much, members of the Fourth Estate.